Ambao pia utafika mpaka sehemu za Mexico, lakini wewe ukishakuwa jamii hiyo kuingia katika nchi kama Marekani, umeona bwana, au labda unataka kuelekea Canada au Europe, ina maana wewe ni issue sana kutokana wewe wamekuangalia kabisa, huyu jamaa asili yake si mtu kutoka taifa fulani, na hili taifa ndo dawa zinapotoka.
Mm. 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 Mm.
Ukiwa Muasia,
Mm.
umeona bwana, naye ni issue,
Mm. Okay.
umeona bwana, kwa sababu afu wale wengi sana kutoka sehemu za Asia wale hawamezi,
Mm. Mm.
wale wanatumia njia ya haja kubwa,
Wanafanyeje?
yaani unawekwa mzigo. Ina maana nazungumzia wale, tukisema kwa lugha ya kwetu, yani wale wanaobeba ule mzigo wanakuwa hawana malinda, yaani ule mzigo unatengenezwa, ukishatengenezwa unapakwa vizuri, linakuwa dubwasha, alafu anaingiza kwenye njia ya haja kubwa, alafu anavaa yale mapajama.
Mm. Mm. Ah,
Unanielewa vizuri eh?
nimekupata.
Wale hawamezi bali wanaingiza kwenye haja kubwa, alafu huku nyuma kwenye lile dubwana lile ambayo ndani yake kuna ule mzigo, nyuma huku kunakuwa na kikamba kidogo dogo.
Mm. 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 Mm.
Ina maana akishafika eneo husika yule anainama, akishainama kinavutwa kile kikamba, linatoka lile mzigo.
Mm. Mm.
Yaani kule katika njia haja kubwa ndo kunakuwa kama vile begi. Mzee mwenzangu, kama ulikuwa ulielewi hilo swala,
Ah, sasa watu ina maana wanakuwa wamekata tamaa ya maisha kwa kiwango kikubwa namna hiyo.
hawa hawajakata tamaa,
Mm.
alafu hao ndo wanayatafuta maisha.
Mm.
Umeona, wewe unaona kwamba labda ulichokuwa nacho huko kina umuhimu sana, umeona bwana, kiasi kwamba kisiguswe, au sio?
Eh.
Lakini watu wanaona hiyo ni njia ya kusafirisha kitu na kuja kupata riziki, sababu ni pesa ndefu anapewa.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo anaona hata mimi huku kukiwa kupo hivyo, umeona bwana, kwamba labda kuwe hakujaguswa, lakini akiingia kaburini kuna wadudu wao ndo wanaanzaga kule.
Mm.
Yaani akishafukiwa tu anajua kabisa kuna wadudu wanaanza kuingia kule.
Mm. Mm.
Ina maana hata kama kulikuwa hakujafunguka, ina maana wale wadudu wanaanza kuifungua ile eneo.
Mm.
Kwa hiyo mtu anaamua tu kujitoa sadaka, anaingiza kule.
Sasa kule kwa watu ambao wanafanya hiyo wanaweza kaingiza mzigo kiasi gani kule?
Oya mzee mwenzangu, kule unaingia mzigo, yani unakaribia hii chupa hii, umeona?
Mm. Mm.
Unaingia mzigo unakaribia hii chupa, ushaona?
Eh. Mm.
Lakini unawekwa kwa ustadi maalum. Ina maana mtu ana uwezo wa kuingiza kilo na
Mm. Eh. Zaidi ya kilo 1.
kwa kupitia njia ile. Lakini mademu wao pia anaweza asimeze akatumia njia ya haja ndogo,
Mm. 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 Sehemu yake ya mbele ya siri.
sehemu yake ya mbele, lile nala begi lile.
Mm.
Lakini akiwa katika siku za mwezini,
Mm. Ndo anaweza kufanya hivyo.
yani unawekwa ule mzigo, alafu yani ile nani, ile hali yake ile, yani ina maana haiwezi kuonekana kwenye mashine.
Mm.
Yani ule mzigo unawekwa, alafu ile hali yake, alafu anakuja anavaa lile nani lake la kuzuia, umeona, kwa ile hali yake si nani.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ile mashine inakuwa haiwezi kuona.
Ah, okay.
Yeah. Umeelewa?
Ah, sasa ina maana kwenye hizo sehemu kuna vitu wanakuwa wanatoa linapatikana hilo eneo au inakuwaje? Kwa sababu umetolea mfano wa hii chupa naona ni kubwa.
Sasa nataka
Yaani ni kubwa. Sasa yani kuna vitu wanatoa mule wanaongeza sehemu au inakuwa au zile sehemu zina expand, zinatanuka.
Yani kitu huwa kinakuwa hivyo kutokana na matumizi.
Mm.
Umeona? Na hata unaona hata mwanamke anapotumika sana huwa anakosa ladha, hata maumbile yake yanakuwa hayapo sawa.
Mm. Mm.
Kwa sababu gani?
Mm.
Yaani anafanyika sana matumizi, ina maana zile sehemu zinachoka.
Mm. Mm.
Ushaona?
Mm.
Mpaka inafikia wengine wanaweka kitu kinaitwa kama sisi tunaita puti.
Mm.
Puti ni gari ambalo lilochunika, kuna nani nawekwa, afu baadaye linapigwa rangi. Kwa wao nao wale madada wanaofanya zile biashara za ngono, kuna vitu vinaitwa kama puti, yaani ni vitu ambavyo vinakandamizwa kwa ajili ya kuungwa lile eneo.
Mm.
Kwa leo naenda kukutana na mtu liwe katika uimara, lakini baada ya dakika kadhaa nalifumua linarudi vile vile. Umeona, ina maana baada ya kukutana na ule mtu akifanya yale matumizi tu, umeona bwana, mzigo basi ana wasiwasi, afu anavaa pajama fulani hivi, umeona bwana, yani linakuwa kama vile lile shuka la mashine lile la ambao wanatumia watu kusaga unga lile nani lile, ehe, ndo anavaa sasa.
Mm. Mm. Eh.
Akishalivaa lile linakuwa kubwa, yani wewe huwezi ukaona nani, yani kwa sababu inafikia kipindi mpaka kule kuna maji yani yanatoka, ushaona eh?
Mm. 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 Mm.
Yani kuna kwa maji yanatoka yani, kwa hiyo katika zile sehemu kwa ajili ya yule, lakini wao wanabeba hivyo kwa sababu wanaona kumeza athari yake ni kubwa kuliko kwa njia ile.
Katika zile sehemu. Mm. Mm. Ah, okay.
Ehe, ndio maana wanatumia hizo njia
Kwa mwanamke akiwa katika siku zake za kubridi ndo inakuwa salama kwa yeye kutokugundulika
kwa kuingiza ule mzigo yani.
kule.
Yeah.
Mwanaume inakuwaje ambaye anaingiza huko?
Mwanamume, kwani mwanamume ana siku
Ah, yani yeye hakuna mazingira rahisi ya kugundulika.
mazingira hakuna. Umeona, kugundulika ina maana
Hiyo ni njia ambayo walikuwa wanatumia zamani au mpaka sasa hivi?
hizo ni njia ambazo sio kwamba walikuwa wanazitumia zamani.
Mm.
Hizo ni njia ambazo wanazitumia Waasia kuingia katika yale mabara ambayo yana ugumu, yani mpaka leo.
Mm. Sasa ina maana unavyotuambia hapa, ina maana unataka kutuambia au kuwapa elimu watu wa mamlaka ambao wanapambana na madawa ya kulevya. Sisi tuko Tanzania, sijui airport, sijui wapi, na wenyewe waongeze ulinzi, kwa sababu kumbe kuna njia mpya kama walikuwa hawajui hii.
Unajua siku zote kuna kitu kimoja, uwizi au tunazungumzia uhalifu haunaga chuo cha kwenda kujifunza yani, lakini una zana zote ambazo zinazotumika kwenye masuala ya wizi na uhalifu, lakini hakuna chuo chake.
Mm. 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 Mm.
Sasa kila siku watu wanabuni mbinu mpya,
Mm. Mm. Eh.
ushaona.
Mm.
Kwa hiyo wewe mpaka ujue, ina maana wewe yani ina maana uwe karibu na baadhi ya watu ambao wahalifu au watu waliolitaya ambao washafanya huo uhalifu sasa wamenani, ndo unaweza ukapata funzo.
Mm.
Kwa mfano mtu kama Friday Night ambaye yule jamaa aliyekuwa anaiba siku ya Jumaa tu milioni, ni mtu ambaye imefika kipindi alipunguziwa kifungo chake baada ya kuambia, umeona, kikosi cha nani kule kinahusika na masuala nani ya FBI, kuambia kwamba mimi nitawapeni mbinu za wale wezi wenye akili nyingi wanazozitumia, lakini mnipunguzie kifungo.
Mm. Eh, eh, eh. Mm. Ilikuwa ni FBI eh? Mm, FBI. Eh. Mm.
Umeona? Yaani ilifika kipindi kwa sababu ya jamaa miaka zaidi ya 30 aliiba benki karibuni 50, lakini ilikuwa ngumu kutokana na njia ambazo yeye anazitumia.
Mm. Mm.
Ushaona? Na alikuwa yuko vizuri kwa sababu yeye wizi wake aliuanza kwamba, umeona bwana, aliamua kuingia kwanza katika masuala ya kusomea masuala ya hivyo vyombo vya umeme, akapata cheti, akaingia katika mashwati, akapata mkanda black belt, akaingia kwenye jeshi, akajua kutumia silaha vizuri.
Mm.
Hayo ni maandalizi, lakini hayo yote kapita, lakini issue anataka afanye wizi tu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hata vyombo vya kufanyia uwizi au usafirishaji sio kwamba ni vitu ambavyo vipo, ni vitu ambavyo watu wanakaa wenye akili nyingi wanavitengeneza.
Mm. Mm.
Kwa mfano,
Mm.
wengine wanavusha katika ma airport
Yeah.
kwa kutumia begi ambazo zile begi zinawekwa, yani mzigo unawekwa kwenye begi, lakini kuna hii ambayo ya hospitali ambayo wanaita nani ile, zile ambazo kama umepata tatizo unapigwa kuangaliwa lile eneo, kwamba ukishafika hospitali ukipata jeraha si unapigwa nani, unaangaliwa x-ray sijui na yeye, alafu inatoka ile x-ray ile hasa ile pale ile unapochukua ile begi unaweka mzigo, yani Katika ile begi unafumua sehemu zile za nyama
Mm. Nini? Mm. X-ray, X-ray, yeah. Eh, eh. Mm. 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 Yeah.
ya begi, unatoa zile nyama za begi, alafu ukishatoa mle zile nyama za begi unapaki mzigo, lakini ule mzigo baadaye inakuja ile karatasi sasa ile ambayo hiyo ya X nani wanaita X-ray sijui inafiti mle.
Mm. Mm. Yeah. Hiyo si baada ya kupima. Mm.
Alafu ukishakamilika katika kupaki, kuna mashine ambayo hizo mashine unazoziona airport watu wanazondani zile baba.
Mm. Wanatestia kabisa.
Yaani inatestiwa, yaani mashine ambayo unaiona airport zile ziko ndani.
Mm. Eh.
Ya, mimi niliiona ile Portugal kwa sababu yani mle ndani mtu ndo anaona sasa ndo umeshuka airport, alafu unapita na begi pale.
Mm. Mm.
Umeona bwana, begi inaonekana fresh tu.
Eh. Eh. Eh.
Umeona bwana. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Mm.
Vingine ndo kama hivyo, utakuta mtu mwingine anasafirisha samaki.
Mm.
Umeona bwana. Na wale samaki ina maana wanaweza kwamba sehemu hii tunawatosa, lakini wanatoswa wale na vitu vinavyoitwa yani kama GPS.
Mm.
Umeona, wanawekwa vitu ambao wanaangaliwa wale samaki wako wapi.
Wako wapi? Wataenda wapi?
Umeona, wale samaki lazima watatoka eneo lile kuelekea sehemu nyingine, wale kule wanaenda wanawavua.
Mm. Ah, okay.
Umeona, tayari anakuwa wengine wanasafirisha kutumia matunda.
Mm.
Umeona bwana, ehe, kama matikiti maji.
Mm.
Umeona bwana, wengine ndio hiyo mipira. Umeona bwana, inatolewa na nini ndani, kuna kuwa hakuna blada. Umeona,
Kumbe ndo maana vita madawa ya kulevya kuisha ni ngumu sana, kwa sababu kila siku mbinu mpya zipo.
yaani tatizo kubwa kwamba wanaofanya hizo biashara wana akili nyingi kuliko hao wanaozuia, alafu wana hela.
Mm. Na wana hela, kwa wanaweza kutumia teknolojia pia.
Yaani kila siku watu wanakaa wanafanya jambo, kwa sababu wewe unalinda, au sio?
Mm.
Lakini wewe unachokilinda, unaona, unafundishwa mbinu ambazo watu wametumia miaka 5 iliyopita.
Mm. Yeah.
Ushaona?
Mm.
Yaani kwa mfano kipindi kile Kariakoo, yaani Kongo, umeona bwana, watu walikuwa wanaibiwa, utakuta labda unaenda pale unanunua bidhaa, umeona, pindi pale unapohitaji kutoa hela tu, yaani umeshainunua ile bidhaa, anakwambia yule chinga kwamba mfuko hapa, unaingiza kwenye mfuko ule, mfuko anabaki nao yeye, alafu wewe unatoa pesa.
Mm. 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 Mm.
Pindi anapobaki nao yeye, huku nyuma anakabidhiwa mfuko mwingine.
Mm.
Umeona bwana, anapokurudishia anarudisha mfuko mwingine, alafu kile bidhaa ulionunua inaachwa kule, kwamba kuna mtu yani akisharudisha mkono, kuna mtu ana mfuko kama ule anakaa nyuma yake.
Mm. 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 Ah, okay.
Umeona bwana?
Mm.
Kwa hiyo wewe pale wakati unatoa una focus kwenye pesa, yeye amerudisha hivi mkono tayari anabadilishiwa mfuko.
Mm.
Anapokupa anakupa mfuko mwingine. Huo kuna jamaa yangu huyo aliuziwa, alinunua jinzi afu mle ndani akakuta kuna bonge la chupi la mtumba.
Ah, okay. Eh.
Kakuta bonge la chupi la mtumba. Umeona bwana?
Sasa kwenye wale watu ambao wanabeba haya madawa za wanaweka sehemu zao za siri, mtu ambaye anaweka sehemu ya siri, tuanze na yule, kwa mfano kama mwanaume, ingawa hata mwanamke anaweza kaweka huko nyuma, si ndio?
Ya ndio. Wapo wanaopeleka.
Akitaka kujisaidia inakuwaje?
Sasa wakati unasafiri ukiwa na hicho kitu, lazima wewe kidogo sniff.
Mm. Mm. Mm.
Yaani nazungumzia msafirishaji wa hivyo, lazima kidogo na yeye awe, hata kama hatumii, lazima aweke kidogo.
Mm.
Hiyo inaitwa kukata kimba,
Ah, kuzuia usisikie haja.
yaani kuzuia haja. Ina maana wewe unakuwa sasa masuala ya kwenda kunya kunya unakuwa hauna.
Mm. Mm. Mm.
Alafu kingine kwamba hautokula vyakula ambavyo vinaashiria sana. Kuna baadhi ya vyakula mtu ukila hata lisaa lifiki wewe unaanza kunya.
Eh.
Umeona bwana?
Mm.
Si umeona hata watoto utasikia ni huyu naye akishamaliza kula tu anataka kwenda chooni.
Eh.
Sasa msosi mwenyewe utakuta msosi, umeona bwana, makande, ushaona bwana, umeweka tambi, sijui umechanganya na nini, umeona, yani vurugu vurugu kibao, lazima wewe utajisikia haja tu kila wakati uende kunya, ushaona bwana.
Mm.
Lakini kuna vyakula tuna umeona bwana, lazima wewe kila wakati haja kubwa inagonga chupi.
Hey. Tumia tamsida. Hey. Mm. Kwa sasa wana akisniff katika namna ambayo umesema, si kusniff ni kuvuta.
Una nani kidogo yani.
Ni kuvuta, si ndio? Ile inakata mtu asiende kwa muda gani?
Unakata sasa kwa muda ambao kwa sababu kila utakapoona kwamba sasa hivi nani kidogo unafanya tena, unaongeza.
Imeisha au?
Yani ile pale una Unakuwa kwa sababu kuna wengine wanabeba zile kazi ila sio watumiaji, lakini kuna wengine wanabeba zile kazi pia ni watumiaji.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anakuwa ana nani kidogo kwa ajili ya kutengeneza hiyo hali, na kila inapoondoka nani anafanya tena.
Mm. Mm.
Ushaona, kama upo kwenye ndege, ina maana unanyanyuka unaenda chooni, ukishafika chooni, ushaona bwana, ya kitu kama hicho.
Mm. Mm.
Sasa tunarudi na nani yetu
Bado sijamaliza kuuliza maswali hapa. Kwa mwanamke akiwa ile nani iko mbele pale, ikitoka zile zimetoka zile damu haiathiri chochote.
kuasili kitu gani sasa?
Mwanamke ambaye kaweka ule mzigo pale mbele.
Damu ndo lengo.
Ah.
Yaani ile damu ndo lengo, yaani ina maana ile mashine ni ngumu kuona kitu ambacho kimezungushwa na damu.
Mm. Ah. Na mzigo hauwezi ukapasuka labda damu ikaingia nini?
Mzigo hauwezi kupasuka.
Mm.
Mzigo unapakiwa kiutaalamu, hauwezi kupasuka.
Sasa lakini inampa shida mtu hata kwenye kukaa sasa.
Kwani wewe pale unafikiri upo kwenye raha?
Mm.
Pale wewe haupo kwenye raha.
Mm.
Umeona bwana, hata kama ukikalia tako moja, umekalia mgongo, umeona bwana, wewe pale haupo kwenye raha, wewe uko katika swala la usafirishaji.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tabu hiyo unaiona vipi? Umeona bwana, kutafuta kuko design nyingi, kuna kutafuta juani na kivulini.
Mm. Mm.
Umeona, lazima mtu anaotafutia juani umpe heshima, sio wewe ulokaa kivulini. Umeona bwana, yaani upo ndani umekaa ofisini unapigwa na unyunyu, ushaona bwana eh?
Mm.
Eti wewe unasema mimi nimechoka, kwamba aisee kazi leo zimenichosha sana. Umeona bwana, wakati kutwa nzima ulikuwa unapigwa na unyunyu, wakati kuna mtu anapiga mzigo yuko juani toka asubuhi anapiga zege, afu ukiacha ugumu wa kazi, angalia kuhusu masuala ya jua, ushaona bwana eh?
Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Au mtu uko kama hivyo kama deep sea ambao watu tulikuwa tunapiga kazi za uvuvi, unapigwa na jua, unaona bwana, macho lazima yawe mekundu, vinyoleo vyote vinabadilika, na hata ngozi yako yenyewe haiwezi akakubali mafuta, utakuta unapaka mafuta ya kumeremeta kwa sababu ngozi inapigwa na chumvi, inabidi wewe upake mafuta ya lezi, mafuta ya nazi, uirudishe katika hali na nini.
Mm. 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 Yeah.
Kwa hiyo kitu kama hicho yani.
Mzigo ambao anakuwa anauweka kule, umenitolea mfano wa hiyo chupa ambao ni zaidi ya kilo 1, mpaka mtu ana risk maisha yake kukamatwa na pengine kutokea emergency yote, mzigo umepasuka kumuua.
Yeah.
Huo mzigo wa thamani huo unakuwa ni kama una pesa kiasi gani?
Sasa katika swala la pesa, umeona bwana, inategemea na ile idadi, kwa sababu vile ni vitu ambavyo
Mm. Mm. Tunaashumu mfano wa chupa ambao umetutolea wewe ambayo inaweza mtu akabeba mzigo wa kiasi kile.
yani issue ni kwamba ni vipi kwamba thamani ya ule mzigo,
Mm. Mm.
yani ile iko hivi, labda ninataka nikufahamishe jambo fulani.
Mm.
Yani kwa mfano wewe unatokea labda Colombia,
Mm.
unaweza ukawa Colombia kilo ikawa ni milioni 5
Mhm.
ya Kitanzania, umeona bwana ehe.
Mfano huo.
Lakini utakapofika Mexico
Mm.
ina maana tayari pale itakuwa labda milioni 7, lakini utakapoitafuta Marekani,
Mm.
yani kwenye mpaka tu hiyo hujaingia Mexico, hapo hapo unaweza ukakuta ishafika kwenye milioni 9.
Mm.
Unapoingia Marekani unakuta karibuni ishaingia kwenye milioni 15.
Mm. Mm.
Unapoelekea Canada ina maana tayari inaweza kafika katika milioni 30.
Mm. Mm.
Kwa hiyo thamani yake ile bwana ilivyo ni thamani ambayo kila hatua na lile eneo ndo thamani inapozidi, si kwamba ule mzigo unapotoka nao bei yake ikiwa kilo ni milioni 5 dola, yani mpaka yani kwa milioni 5 tuseme kwa shillings, yani na sana tu kwa dola ya yani kwa dola ina maana milioni 5 dola, sio kwa shilingi.
Mm. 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 Mm.
Shilingi ni hela ndogo sana, kwa sababu pesa za madafu unaweza kawa kama kule nani wapi Somalia, mtu anaenda sokoni na mkokoteni wa hela.
Mm.
Umeona hela ya kibongo, unajua wenzetu hela unakuta mwisho imeishia kwenye namba 100.
Mm.
Umeona, hiyo ndo hela ya mwisho. Sasa wewe yako imefika hadi kwenye namba 10, eti 10 mpaka 10,000.
Mm. Mm.
Umeona, yani namba imeenda kwenye 100 ikaja 200 ikaja kwenye 500 ikaja mpaka kwenye 5,000 mpaka 10,000. Wakati wenzako 200 ndo mwisho au 100 ndo mwisho.
Yeah.
Umeona eh?
Mm.
Sasa
Na thamani ambayo ulikuwa unaizungumza hapo ni thamani ya dawa zenyewe, sio thamani ya gharama ya msafirishaji.
Hiyo ni thamani ya ule mzigo.
Mm. Ah,
Thamani ya usafirishaji ni bei ambayo mnapatana kwamba nikishafikia hatua fulani, ina maana pale atauchukua mtu fulani, atausogeza sehemu fulani, ana hela yake.
okay. Mm.
Akishafika hapo atampa mtu fulani, umeona bwana, atausogeza sehemu fulani, ana hela yake.
Mm.
Akitoka hapo ni hivyo hivyo, na kila
Mm. Ah, kwa sasa kumbe sio mtu mmoja ambaye anaweza kautoa kutoka destination moja mpaka nyingine, ni huyo huyo mmoja, haiwezekani.
ya kwa Latin America haiwezekani, kwa sababu nimekuzungumzia mtu unaotoka hizo nchi unakuwa katika uangalizi mkubwa, kwa hiyo zinatumia njia za boda.
Mm. Mm.
Lakini mtu anapotoka Bolivia mpaka Colombia mpaka anapoingia Mexico, umeona mtu anatoka Salvador, umeona bwana San Carlos, umeona kuja Mexico, ina maana mle zinatumika boda mpaka unaingia Marekani boda.
Mm. Mm.
Ushaona? Kwa hiyo wewe utaambiwa peleka sehemu fulani, ukishafika sehemu fulani hiyo begi ataipokea mtu fulani.
Mm.
We pale unakuwa unapewa hela yako na shughuli yako inaishia pale.
Mm. Na okay.
Anayepeleka pale kuna dau lake, kwa sababu naye anapita kwenye vizingiti vyake.
Mm.
Umeona?
Mm.
Ina maana kila mtu anaingia kwenye ugumu wake.
Mm.
Kwa hiyo huyo naye anapoenda huko atakutana na mtu atampatia mzigo, ye safari yake itaishia hapo.
Mm. Mm.
Umeona? Huyo anayopewa itatakiwa avushe sehemu fulani, na huyo anakuwa ni mtaalamu. Yaani kila zile engo ina maana kuna utaalamu wake, kwamba huyu ni mtaalamu wa kucheza na engo hii.
Mm. Mm.
Aidha kuwa kuna watu ambao wanakula nao, kwa sababu wewe utakapopewa lile dau, kwa mfano wewe labda umepewa milioni 30, inabidi wewe yako hapo unaweza ukacheza na milioni 20, ile 10 yote kwa ajili ya kuclear sehemu ambazo wewe unapita.
Mm. Mm. Mm.
Ushaona? Wewe huwezi yani usiwe na mkono ule wabilika, yani ushaona bwana.
Mm.
Kwa hiyo wewe utakapopewa ile hela ili na wewe upate wepesi, unaambiwa kabisa bwana, dau lako wewe labda milioni 30.
Mm.
Kwa hiyo ufanye ufanyavyo mzigo ufike sehemu fulani.
Yeah.
Kwa hiyo wewe unabidi pale sasa ule ugumu wa mle uutengue wewe.
Mm. Okay.
Ushaona bwana eh?
Mm.
Unakuta unaingia sehemu kuna mtu ambao unajua, unaambia bwana, sikiliza, me tayari nimepokea mzigo. Hao watu wapo tu, maisha yao ni hayo, kwamba yani kazi yake kusubiria mzigo na kuuvusha eneo fulani.
Mm. Yeah.
Umeona? Yani hizo ni movement ambazo zinatoka shamba mpaka unaingia mzigo katika nchi.
Haya, sawa, tuendelee na story pale ambako jamaa alisafiri sasa akakuacha wewe.
Yeah.
Ehe.
Jamaa akachukua mzigo.
Mm.
Kuchukua mzigo
Mm.
kama kawaida yuko kwenye pipa.
Yeah. Mhm.
Akaingia kukata kimba.
Mm.
Akasniff.
Jamaa gani unamzungumzia? Yule mwanao yule.
Sinazungumzia si mwanangu ambaye anachukua mzigo ambao ila mimi sijui kama nimewekwa bondi.
Yule ambaye akakuweka bondi. Ehe.
Umeona bwana?
Mm.
Yaani tunaita kama vita baridi. Yaani niko katika vita lakini ile vita baridi.
Mm.
Umeona, yani mpaka uharibu huko, mtu aharibu ndo unastukia kumbe niko chini ya nani?
Yeah.
Ushaona?
Mm.
Mwana akanani akasniff.
Akasniff. Mm.
Dude lile linaelekea ile Portugal ile Ureno ile moja kwa moja.
Yeye aliweka kwa njia ipi?
Mwamba si ana meza
Ah, ya tumboni. Sawa, eh.
Pipa hilo yuko juu.
Yuko juu. Ehe.
Mwewe anayoyoma yule.
Mm.
Sasa
Mm.
bado muda mchache dude litue Mozambiki.
Mm. Mm.
Mwana katika kusnifu akasnifu dozi kubwa.
Alikuwa anaenda Mozambiki au anaenda South?
Lazima upitie Msumbiji. Yani ina maana wewe mzigo ambao kipindi hicho ambao mzigo unaoingia South Africa unapitia Msumbiji, ambao Msumbiji unatoka Ureno, Ureno unatoka Brazili.
Ah, eh. Ah, sawa sawa. Ushaelewa. Ehe.
Umenielewa?
Ehe, amekaribia kufika.
Kwamba lazima wewe utoke zako, ukitoka Ureno ina maana unaitafuta Mozambiki.
Mm. Mm.
Ushaona?
Mhm.
Kasnifu dozi kubwa
Ehe.
akakata moto.
Akazimia.
Yeah.
Mhm.
Yani hali ikawa mbaya.
Mm.
Ikapigwa simu
Mm.
uwanjani, sasa watu wa huduma wakae tayari, ndege muda wote na inatua, na ndani tuna mgonjwa ambao yuko katika hali mbaya.
Eh. Ah, kupokea mgonjwa. Ehe.
Pipa lile likatua.
Mm.
Kutua mwanangu, mwana yule pale
Mm.
ajitambui, anakuja kustuka.
Yeah.
Afu hiyo hapo ishatokea sana ujue, hiyo ishatokea kwa wana kibao, yani kwamba yani anakuja yani ana sniff afu anaongea ana dozi na kwa kubwa anakata moto kwenye pipa, yani ishatokea kwa wana ambao mimi yani nishawasikia, yani kuna nilo nani kama hao mwanangu, alafu kuna wana wengine ambao wapo South Africa ambao wana kwa hivi hivi, yani michongo hiyo hiyo kwamba mtu sijui na kuwapo kama fulani anaona hii inafaa kwa sababu nisije nikajisikia haja, kumbe bado muda mchache goma linatua, jamaa anakata moto, umeona inakuja pale watu wa huduma zile za nanii, ajitambui.
Mm. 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 Mm.
Ushaona bwana, anakuja kustuka mwana karibuni siku ya tatu, alafu mzigo wote ushatolewa uko pembeni,
Mm. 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 Ah.
alafu anapingwa,
Eh.
anauliza yuko wapi? Maafande wanacheka, uko wapi?
Mm.
Umeona bwana, mwana yule moja kwa moja chini ya ulinzi.
Mm. Yeah.
Sasa kasheshe kule nilipo mimi, mwana si ndo kanasa.
Mm. Aha. Eh.
Sasa mie kule inakuwaje unafikiri?
Taarifa ilikufikiaje na ulianzaje kujua
Mimi sikujua kwamba taarifa nani, yani pale mimi kilichokuja kwamba nimepata taarifa pia ya vitendo.
vitendo vile?
Yani lile bata ina maana mimi limestopishwa tu ghafla.
Eh. Eh.
Yani nilikuwa sehemu napata vinywaji, nikaambiwa kabisa, bwana hebu njoo kwanza.
Mm. Yeah.
Hebu njoo kwanza tuyajenge.
Eh.
Umeona mwanangu? Ah, isee.
Eh.
Ngoja kwanza nikonge roho na maji ya uhai. Oya, sio mchezo.
Yeah.
Hiyo ni habari ndefu. Yaani ni habari ndefu kama vipi?
Mm.
Yaani kama vile tuzungumze manabii kwamba yule mtume Yusuf yaliyomtokea.
Mm. Mm.
Yaani zile wanaambia ni habari kubwa na yako mazingatio kwa wenye kufuatilia kile kisa au wale waelevu.
Mm. Yeah. Yeah.
Sasa na hii ilikuwa ni habari kubwa.
Okay.
Mimi naitwa tu, oya, hebu njoo kwanza tuongee.
Mm. Eh.
Umeona mwanangu?
Ehe.
Pale pale nikakuta wana washabadilika.
Mm. Eh.
Yaani ule uswaiba naona kama umekata, wakaniambia twende huko. Kwenda mwanangu mimi
Hapo mnatumia lugha gani kuongea?
hapo mwanangu ni Kiingereza.
Unakijua?
Yaani mimi unajua mimi nikwambie kitu ndugu yangu.
Mm.
Mimi kusoma sijasoma.
Mm.
Ila mwanangu mimi yaani kama mtu kapiga elimu zake hizi za kipumbavu pumbavu nini?
Mm. Mm.
Yaani sijui umefika form 6 sijui chuo sijui kina ni kimoja sijui nini. Yaani natakiwa ujipange kwa sababu mimi ni akili nyingi.
Mm.
Ushaona bwana?
Mm.
Yaani mimi maisha yenyewe yani ambayo unayoishi ni shule tosha.
Ah.
Ambayo wewe kama unatoka huko shule kwako ukiambatana na mimi inabidi pia ujifunze kutoka kwangu.
Mm.
Mimi naongea lugha za ovyo ovyo.
Mm.
Ushaona bwana?
Mm.
Naongea lugha za ovyo ovyo. Alafu sasa mimi sijakuwa muoga kwa sababu mimi shule si nimeishia darasa la 6 la 7 nimeishia kuchungulia tu.
Eh.
Yaani sikuwaga na sifa nzuri huko shuleni.
Mm.
Kwanza nilikuwa sifa yangu kubwa mimi ni mwizi katika shule, na mara nyingi ukija darasani, hiyo ni darasa la 7 mimi sijaingia. Mimi nimeishia darasa la 6.
Okay. Eh.
Yaani matukio darasa la 5 pale yalikuwa mengi.
Mm.
Nishamfungia mwalimu chooni.
Mm.
Umeona bwana, amba mwalimu wa hesabu ambao mimi hesabu nimeacha kuandika darasa la 4 tu.
Mm.
Umeona, yani baada hapo mimi nikawa sizielewi.
Mm.
Ushaona bwana, unakuta hesabu sijui mzingo sijui, umeona bwana, pembe tatu, nauliza hizi hesabu tunataka tutengeneze mabomu. Umeona bwana, zinatumika wapi? Mimi ninavyojua kuna kujumlisha na kuongeza na kutoa.
Mm.
Umeona bwana, haya mambo sijui ya duara sijui kuna nini kwa mezi nanichanganya.
Mm. Mm.
Umeona bwana, na nilipofosiwa nilikuwa naandika lakini najaza na najua na kujisaishia najisaishia mwenyewe. Ushaona eh?
Eh.
Sasa huyo mwalimu akanifatafata sana, mwisho wa siku mimi ilikuwa kipindi chake cha kwanza siku hiyo kuja darasani.
Mm.
Umeona alivyofika tu tukamsalimia, umeona Basi pale pale akaanza, oh, sijui ngapi mara ngapi, yani hapo hapo kabla hujataja unachezea nyingi nyingi.
Mm. Eh, eh.
Ngapi mara ngapi, mimi nikaona ananizingua huyo.
Eh.
Umeona nimechezea mikwaju mingi, afu baadaye anaambia haya mfanye masahisho za jana. Basi akachomoka anaelekea msalani.
Mm.
Alafu mwalimu mwenyewe mbovu kweli kweli, sijui kwa nini walimu wanafundisha somo lile wanakuwa ovyo ovyo.
Mm.
Umeona kukuta mwalimu anafundisha somo lile kwa mzuri ni issue. Alafu si unajua wazuri mara nyingi hawamalizagi masomo. Umeona? Wewe ukiona demu kasoma sana, chunguza, wengi sana wanakuwa wabovu wabovu.
Mm. Eh.
Watoto wazuri mara nyingi huwa wanakuwa mwisho wa masomo yao mapema.
Eh.
Yaani wewe mzuri alafu ufike nani?
Eh.
Hiyo issue bovu.
Eh.
Wewe mwalimu ana sura mbovu kweli kweli.
Mm.
Umeona bwana, alafu ndo anafundisha lile somo.
Mm.
Na ndo walimu ambao wanakuwa ving'ang'anizi sana. Umeona anaingia tu msalani, mimi nikapiga komeo.
Eh.
Alafu uzuri vyoo vilikuwa vingi.
Eh.
Choo kile mwanangu mpaka anafika mapumziko kapiga mikelele kweli kweli, lakini hamna hata waliomsikia watu wa madarasani.
Mm.
Na alipofika mapumziko walimu wengine wakaingia vyoo vingine wane kujisaidia.
Mm.
Yeye kaja kutoka mapumziko ashaisha. Ndo kuna mwalimu kama Zari kaenda kamkuta yuko hoi, kakaa chini ya choo, yani mle ndani kapiga kelele mpaka kakaa chini.
Ah. Eh. Mm.
Basi mwanangu, hayo ndio aina ya matukio ambayo mimi nimepitia. Lakini swala la lugha lugha hizi hapa
Tuendelee sasa hapo. Bata limesitishwa.
kwamba bana
Bwana tu mjo mara moja.
wewe njoo mara moja mwanangu. Kufika nikamwambia bwana, sikiliza, umeona bwana, jamaa yako snitch kazingua.
Mm. Mm. Mhm.
Kazingua vipi?
Mm.
Kaambia wewe utajua tu mwanangu, ila wewe ngoja sasa tumalizane na wewe.
Eh.
Kwa sababu vipi? Si hizi hapa hasara, afu hatuwezi tukakubaliana nazo kwa sababu zetu na itikadi zetu bwana.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Na hapa wewe ulikuwa uelewi, yani yule mwana amekuweka hapa wewe kwa ajili ya nini?
Mm.
Ya yeye kufikisha mzigo ili wewe huku, yani umeachwa hapa kama wewe malikauli.
Ah, okay.
Bwana mwana akaniweka bondi
Mm.
malikauli.
Mm.
Kwa hiyo inakuwaje sasa? Kamba sasa sikiliza mwanangu. Hamna itakuwaje wala nini, njoo huku mamake. Wakaenda wale wapumbavu wakaniingiza kwenye pipa.
Eh.
Umeona, kuweka pipa akafunika juu.
Mm.
Nikasema da ise, yani haya si mambo ya pipa ilikuwa inatumika na mzee wangu kutengenezea gongo za mapapai. Ndo nayo kwa mimi nabambikwa mzee mzima.
Eh. Eh.
Ila uzuri lile pipa juu lilikuwa linatunduka zaa.
Mm.
Asa lengo lao wale mabwana nilikuwa mimi sijalijua. Mimi nimetulia kwenye pipa mwanangu usiku ujue, alafu nilikuwa kidogo nishazionja.
Mm. Mm.
Umeona bwana?
Mm.
Mimi mwanangu nikalala kwenye pipa lile, ule ustaarabu ndo ushaondoka mpaka asubuhi.
Mm.
Umeona, alafu nikapata usingizi, yani nimejihisi kama niko kwenye godoro, kumbe mimi niko kwenye pipa.
Eh.
Asubuhi mwanangu nakuja kustuka lile pipa linanyanyuliwa.
Mm. Eh.
Mimi niko mle mwanangu, nikaingizwa kwenye gari. Nikaona da. Hii gari mwanangu au niko kwenye mgongo wa punda?
Eh.
Umeona bwana?
Eh.
Umeona mimi nipewa kwenye lile pipa nikawekwa kwenye gari.
Mm.
Hiyo safari mwanangu.
Mhm.
Wale jamaa wakaenda kunipeleka sehemu ambayo ile sehemu yani ni kama jangwa.
Mm. Mm.
Yani kuna kijumba kidogo ambacho ile umeona hicho kijumba ni kwa ajili kama sehemu ambayo ya kujificha kama mtu akifanya matukio, si unajua wale wahalifu, yani kama ni sehemu yao ambao ya kutake pause bwana.
Mm. Mm. Mm.
Kule katika hicho kijumba, na sio kijumba kwamba ni kidogo tu, kwamba kina vyumba vingi, lakini kumbe kuna harakati ambazo kule zinafanyika.
Mm. Mm.
Kule ndo kuna yani tunasema maabara.
Mm.
Sijui nikisema maabara unaelewa, yani
Unaeleweka. Mm.
labda tu kwa watu wasiotambua, yani unga kuna unakuwa ili uweze kutumika lazima kuna baadhi ya vitu viwekwe sawa, ambavyo vitu vinafanyika maabara, ambapo kuna madawa ambao watachanganya.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Ina maana kama kilo moja basi zitatoka nyingi kwa kuchanganywa hayo madawa. Na ndio maana kwa mtu wa hali ya chini unapotumia unga,
Ah, madawa mengine. Mm. Mm. Mm.
wewe kwanza utanunua unga ambao sumu ni nyingi kuliko huo unga wenyewe.
Mm. Mm. Okay.
Umeona, kwa mtu mwenye pesa atatumia unga Ambao ule grade 1, umeona, ambao dawa zake tofauti, kwa sababu wengi sana kama katika nchi zetu wanakula mabaki
Mm. Mabaki.
Ya.
Ehe. Ndo kama hawa mateja ambao tunawaona mtaani.
Yaani hawa mateja ambaye unawaona wanakula sana mabaki, na ndio maana athari yao inakuwa kubwa sana. Unakuta akikosa anaharisha, anapata homa kali. Ukimwangalia unaweza ukajua malaria, anachemka, jasho linamtoka. Umeona bwana? Lakini sio malaria wala nini, ina maana ile ni arosto.
Okay.
Alafu arosto ile inakuwa kali, yani inafika kipindi afu na wao wenyewe wana kawaida moja, yani unakuta anapenda sana kuwa katika hali ya uchafu, kwa sababu akioga akiwa msafi labda, yani ile dozi inatakiwa apate nyingi.
Okay.
Lakini ukiwa katika hali ya uchafu, ina maana kete chache unakuwa tayari wewe umesha nani, ina maana ule uchafu uliokuwa nao mwilini, ndio maana una mateja wengi sana, umeona bwana, wachafu wachafu. Kwa sababu gani? Yaani ule uchafu unamfanya yeye mzigo kidogo tu awe anajisikia kwenye hali nzuri, lakini akiwa msafi inabidi atumie gharama kubwa kidogo. Ushanielewa vizuri?
Okay, nimekupata.
Sasa ule mzigo hapo kidogo nimechanganya, nilikuwa nazungumzia nini vile
Ulikuwa unazungumzia upo kwenye pipa, kwenye gari unapelekwa.
kwenye gari Sasa tumefika, yani nazungumzia maabara ndio, yani maabara kwamba mzigo watu wanaokula kwamba mwingi ambao wa nchi hizi maskini wanakula makapi, ambao hayo makapi ni mabaki ambayo sumu ni nyingi kuliko hiyo kokeni yenyewe, ile pure yenyewe wanakula madoni. Ushaona? Yani katika nchi zetu hizi nani athari watu wanapata kubwa sana, kwa sababu wanakula uchafu ambao sumu inakuwa nyingi kuliko unga wenyewe. Ule unapotengenezwa baba maabara, anayetengeneza hata uso wake hawezi kuuacha wazi.
Anauziba.
Yaani kama mtu yuko kwenye upasuaji.
Ah, okay.
Umeona madokta wakiwa katika upasuaji, basi mzigo unavyotengenezwa unavyomixiwa ule, umeona bwana, mtu anakuwa kama yuko kwenye upasuaji.
Yeah.
Nina ndoto ili kufikia, sina budi kufanya bidii. Asubuhi inakaribia, juhudi, harufu yake inanipa matumaini. Asante kwa kunipa nguvu. Leo ndoto yangu imetimia. Azam Energy Drink, pick me up.